Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika maombi ya asubuhi ya mfungo wetu wa siku ya 35 katika ibada hii ya asubuhi. Na leo Roho wa Bwana amenisemesha kwa habari ya kuombea watoto, kwa habari ya kuombea watoto. Na ninavyoongea kwa habari ya watoto, nataka hata wewe ambaye hauna mtoto, maombi ni mbegu. Hata utakapokuwa na mtoto, maombi haya yataenda kumhusu mtoto wako aliyezaliwa. Nataka niende mbele za Bwana kuomba kwa ajili ya watoto. Nimekuwepo hapa mlima usiku, nimekuwa nikishurutishwa sana kwenye maombi yangu kwa ajili ya watoto, na nataka niende niombe pamoja na wewe kwa ajili ya watoto ulionao. Kuna mambo matatu ambayo naweza nikayaangalia kwa haraka haraka. Jambo la kwanza ni mbegu. Shetani huwa anapanda mbegu ya uharibifu kwa watoto toka wakiwa watoto. Kwa anaanza kuvuruga ratiba zao, anavuruga ramani zao toka wakiwa watoto kwa ile mbegu aliyoipanda. Na ile mbegu huwa inaendelea wakati wewe hujui kama kuna mbegu ya uharibifu inaendelea kwa mtoto wako ama kwa watoto wako. Lakini unakuta tu mtoto anaficha kile kitu ambacho ni mbegu ya adui, anaificha kwako usione, kwa sababu hata yeye mwenyewe anajua hichi kitu mama ama baba hawezi pendezwa nacho, sio kitu kizuri cha kumsimulia. Kwa anaendelea kukificha, na uko na mtoto hapo, lakini shetani ameshapanda mbegu mbaya kwenye mawazo yake. Unaweza kukuta mtoto kuna kitu anakifanya ambacho hukijui, lakini ni mbegu ya shetani ameiweka, na kwa sababu hukijui, kwao ni ngumu sana kukishughulikia na wala kumkanya hata kwa maisha ya kawaida tu, au hata kukiombea, kwa sababu unakuta shetani ameshaweka, halafu akiweka hiyo mbegu anapanda na mapepo ya kumfanya yule mtoto afiche kile kitu, aone kama sio kitu cha kushirikishana na mtu yoyote, hata we mzazi wake. Kwa hiyo ninaenda kuomba kwa ajili ya ile mbegu ya adui iliyopandwa kwa watoto, ambayo aidha watoto wanaijua ama hawaijui, kwa sababu kuna mtoto mwingine hawezi jua kama ni kitu kibaya, anakubali tu anaenda, lakini kuna mwingine anajua. Lakini aidha kama we mzazi unajua ama haujui, kwa sababu si kwamba wazazi wote hawajui vitu vinavyoendelea kwa watoto wao. Wapo wanaoelewa kinachoendelea kwa watoto wao, lakini wapo ambao hawaelewi, ama yamkini vipo wanavyovielewa, lakini kwa sehemu kuna vingine ambavyo huvijui. Nataka niende nikaombe. Na kitu kingine ambacho tunaenda kuomba ni kwa ajili ya hatima zao, mwisho wao. Tunapoomba leo, kumbuka sisi ndio tunaowajibika na hatima za watoto wetu. Maagano tunayoyafanya leo yanaenda kuwasaidia watoto wetu baadaye, lakini hata uharibifu unaofanya leo utaenda kuwakuta watoto baadaye. Kwa unavyoishi vizuri leo, unaenda kuwafanya watoto wako baadaye na wenyewe waje waishi vizuri, kwa sababu hujafarakana na Mungu wala hauna kitanzi chochote katika ulimwengu wa roho ambacho ni kinasimama kuharibu uzao. Kwa nataka twende tukaombe kwa ajili ya ukombozi wa hatima za watoto wetu. Hawa watoto wetu wana hatima zao Mungu aliweka. Kuna wengine watakuja kuwa labda professional zao kubwa, lakini kuna wengine ambao professional Mungu ameziandika ni kubwa na hatima zao nzuri, adui akaleta uharibifu, adui akaleta uharibifu. Lakini cha tatu ambacho nataka twende tukaombe ni kinyume na roho za mateso kwa watoto wetu wanapokuwa katika umri huu mdogo wa watoto, ama wanapokuwa katika umri wa ukubwa, wanapokuwa kwenye ndoa zao, wanapokuwa kwenye mahusiano yao. Tunaombea uchumi wa watoto wetu, kwa sababu mateso mengine ya watoto ni kutokuwa na uchumi mzuri wanapokuwa watu wazima. Haijalishi wewe utakuwa unaona ama hauoni, lakini sisi tunayo nafasi, na nataka nikusemeshe juu ya nafasi tulio nayo katika ulimwengu wa roho kuweza kusimama kwa ajili ya uchumi wa watoto wetu. Usije ukadhani ya kwamba ulicho nacho leo utaenda kuwarithisha watoto wetu, no. Kwa sababu kile ulicho nacho leo mwaka huu, watoto wetu watakapokuja kuwa na miaka yao watayaona mambo makubwa hata tuliokuwa nayo leo. Na ndio maana hata nyumba za urithi huwa sio kitu kikubwa sana kwa watoto. Ukiona watoto wanagombaniana nyumba urithi, ujue tayari na wao washafeli katika maisha yao. Lakini kimsingi unakuta mtoto anayeangalia urithi wa baba yake na mama yake, ujue yeye bado hajaona vile vitu Mungu alivyoviweka ndani yake. Kwa sababu urithi ambao tunatakiwa kuuachia ni kuwaombea hawa watoto na kusimama kwenye maombi.
Urithi unaotakiwa kuwaachia watoto wako ni kwenye wingu la namna hii, wingu lililopo namna hii. Ile kitendo tu cha kuweza kudetect, kujua wingu linalotembea kwenye ibada ya leo, halafu ukashika sadaka yako njema ukaiachilia, ukawatamkia watoto wako, hiyo ndio urithi mkubwa kuliko hivyo vitu ambavyo nadhani watoto wako watakuja kuvirithi. Kwa sababu unavyovidhania watoto wako watakuja kuvirithi hivyo vitu, kipindi hicho na wao watakuwa na maono makubwa kuliko ulivyowaachia. Wewe umewaachia nyumba, lakini wao wana maono ya makampuni ambayo hata wewe hukuwa nayo. Wewe umewaachia kitu fulani hivi, lakini wao umeachia mashamba. Wao wana maono makubwa ya kuwa na viwanda ambavyo wakiangalia ile shamba ulilowaachia ambalo umewagawia gawia eka moja umewakatia vipande, watoto wana maono ya kumiliki mahekta kwa ajili ya maproject yao makubwa Mungu aliweka ndani yao. Kwa utakuja kuona kwamba urithi wa material, urithi wa vitu sio urithi sahihi kwa watoto ambao Mungu ameweka kitu ndani yao na hatima zao zinaenda kutokea. Urithi wa watoto wetu ni maombi cha kwanza, lakini urithi wa watoto wetu ni kuhakikisha kwamba unaishi maisha ambayo hayana laana ya kizazi. Kuna kitu Mungu alikuwa ananifundisha, akawa ananiambia kwamba ombea watoto wasije wakaja kuingia kwenye familia ambazo mimi nimezikataa. Kuna familia ambazo zimefarakana na Mungu kabisa. Hizo familia hazina mapatano na Mungu kabisa. Nitakufundisha siku, nitasoma kuna mahali ambapo Mungu alikataa familia fulani, ukoo fulani. Ukienda kuolewa kwenye ule ukoo na wewe unaingia kwenye maharibifu ya ule ukoo. Lakini utajuaje kwamba katika ulimwengu wa roho hawa watu wamefarakana na Mungu? Utajuaje kwamba wanaabudu miungu migeni? Sasa kama umepata nafasi na neema ya kuyaelewa hayo na unataka kwenda kuolewa, basi utaweza kujiepusha na vitu kama hivyo. Lakini hapo mambo unaweza kuyasikia, lakini hapo ambapo huwezi kuyasikia. Lakini maombi yanafichua kila kitu ambacho adui amekiweka ndani ya familia fulani, ama maagano ambayo yanaendelea kwenye familia fulani, ama mahusiano ya familia fulani na Mungu kama yamefarakana. Ile tu nguvu ya maombi hiyo inaweza kukusaidia kwamba ukakaa sawa. Lakini ninatamani sana nishughulike na watoto. Najua na wewe unaweza ukasema na mimi nahitaji maombi ya namna hiyo, kuona kama nitaingia kwenye familia iliyokuwa nzuri ama mbaya. Ni ukweli, ni maombi sahihi, lakini kwa leo na wakati huu ninaomba nishughulike na watoto. Na kila mwenye mtoto usipuuzie maombi haya, na kila ambaye anajua kwamba sina mtoto lakini nitakuja kuwa na mtoto asipuuzie maombi haya, kwa sababu kuna nguvu ambayo inaachiliwa siku ya leo, na nitakuwepo hapa mlimani nikiomba kwa ajili ya watoto siku ya leo. Kwa usije ukaondoka kwenye hilo wingu, endelea kuwaombea watoto, ukiachana na maombi mengine nitakayokuwa nayo, lakini maombi kwa mfungo wa leo, watoto tunawatamkia yale yaliyo mema. Na haya ninayoyaongea, kuna watu watashuhudia. Kuna watu watashuhudia. Mfano kwenye hali ya kuachiliwa hatima za watoto wetu, niliomba na mama mmoja kujua watoto wake, afu ghafla watoto wake wakaanza kufaulu mitihani. Anashangaa, anasema walikuwa watatu au wa pili kutoka mwisho, ghafla amekuwa wa kwanza ama wa pili kutoka mwanzo. Nini maana yake? Kuna hatima ilikuwa imeshikiliwa, adui ameiachia. Kwa nataka twende tukaombe kwa ajili ya watoto wetu. Nataka twende mbele za Bwana. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu liye hai, sawa sawa na neema yako na mzigo ulioachilia ndani yangu kwa ajili ya watoto, juu ya hatima zao ambazo adui amepanga kuziiba, na wengine wameshaibiwa tayari hatima. Watoto wanaenda shule lakini hatima zao zimeshaibiwa. Baba, ninaenda kinyume na giza lote kwa watoto, na ninazikomboa zile hatima katika ulimwengu wa roho. Zile hatima zilizoibiwa ninaamuru leo zirejeshwe. Ninaamuru zile hatima ambazo Lucifer, mlaaniwa mwenyeji wa kuzimu, umezishikilia hatima za watoto, ninakunyang'anya hizo hatima kutoka kwenye mikono yako, kurudisha kwa watoto ambao Mungu liye hai uliweka hiyo hatima kabla ya misingi ya dunia kuwako na kabla hawajaingia tumboni mwa mama zao. Baba, ninarejesha hizo hatima ambazo shetani ameziiba, shetani amezipora, shetani ameziteka. Ninazirejesha hizo hatima kwa jina la Yesu Na kwa damu ya mwana kondoo ninaita nuru yako Jehova ikalete tena vile vitu vyote ambavyo vimeibiwa, ikavirudishe kwa mtoto wako huyu katika jina la Yesu na katika damu ya mwana kondoo. Roho Mtakatifu, asante kwa mafuta yako ambayo umeachilia kwa watoto wako, umeachilia nguvu e Bwana kwa watoto ambao Mungu uliye hai tumewazaa e Jehova, na mtoto wako anayenisikia amewazaa watoto. Ninaita hatima iliyoibiwa kurejeshwa katika jina la Yesu. Ninaenda kinyume na mapando ya nguvu za giza yaliyopandwa kwa ajili ya ratiba ya magonjwa kwa watoto. Ninabatilisha ile ratiba kwa jina la Yesu. Ninaenda kinyume na ratiba ya kufeli kwa watoto iliyowekwa na adui. Ninaibatilisha ile ratiba kwa jina la Yesu. Ninaenda kinyume na ratiba ya watoto ambayo adui ameiweka kuwapa fedheha hapo baadaye, kuaibika hapo baadaye. Ninaiondoa ile ratiba na kuiharibu na kuifrustrate katika ulimwengu wa roho ile ratiba kwa damu ya mwana kondoo na kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, ninaomba kwa ajili ya hatima za watoto e Bwana, ninaomba kwa ajili ya ndoa zao hapo baadaye, ninaomba kwa ajili ya mahusiano yao hapo baadaye, ninaomba kwa ajili ya kazi zao hapo baadaye. Hakutakuwa na wingu la uharibifu katika ulimwengu wa roho, hakutakuwa na giza lolote ambalo adui ataleta hatima iliyoharibika. Roho Mtakatifu, ninaomba kwa ajili ya hatima za watoto wetu, wakatembee kwenye nuru ya ajabu, wakatembee kwenye upendeleo wa ajabu, wawapo makazini, wawapo katika ajira zao, wawapo katika biashara na miradi yao. Ninawatenga na roho za uharibifu, ninawatenga na roho za utapeli. Hawatatapeliwa wale ambao tayari wana miradi yao, halafu adui akaingia akaleta tapeli, akaja kuiba zile faida, akaiba ile mitaji, akaiba ile biashara. Utapeli ninawatenga na watoto wetu, hawatakuwa matapeli wala hawatafanyiwa utapeli. Ninawatenga katika ulimwengu wa roho, hawataibiwa wala hawataiba. Ninawatenga katika ulimwengu wa roho, hawatakuwa maskini, hawatakuwa watu wa kudharauliwa, hawatakuwa waombaomba, hawatakuwa watu wa kuhangaika na kutangatanga. Sawa sana neno lako ya kwamba nalikuwa mtoto mdogo na sasa ni mtu mzima, sijaona mwenye haki ameachwa, wala watoto wake kuhangaika mitaani, kurandaranda. Ninaenda kinyume na giza lote linaloshikilia hatima ya watoto na kuwafanya wewe na randaranda mitaani. Ninawatenga watoto wetu na roho za madawa ya kulevya na roho za ulevi. Ninawatenga watoto wetu na uzinifu na uzinzi. Ninawatenga watoto wetu na magonjwa. Ninawatenga watoto wetu na uharibifu wa kila aina. Ninawatenga na watoto wetu na hali ya kukaa mahali ambapo hawapapendi. Ninawatenga watoto wetu, hawatakuwa na ukiwa wala utupu wala giza. Ninawatenga watoto wetu na uharibifu wa kila aina katika jina la Yesu na katika damu ya mwana kondoo. Baba, asante kwa rehema na neema, asante kwa mkono wako wenye nguvu. Sifa na heshima ni vyako Jehova, katika jina la Yesu Kristo na katika damu ya mwana kondoo. Baba, nalibariki na kuliinua jina lako Mfalme. Ninakubariki Mungu uliye hai. Ninasema asante kwa mafuta yako, asante kwa nguvu zako. Watoto wetu hawatatembea kwenye uharibifu, watoto wetu hawatatembea kwenye uonevu wa nguvu za giza, watoto wetu hawatakuwa na hatima mbaya, watoto wetu hawatakuwa na tabia mbaya, watoto wetu hawatakuwa na addiction wao yoyote. Watoto wetu hawataingiliwa kinyume na maumbile, wala hawatawaingilia kinyume na maumbile watu wowote. Watoto wetu watakuwa na hofu yako. Watoto wetu watafika mbinguni, hawataingia kwenye miungu migeni, hawataacha kukuabudu we Mungu wa kweli. Watoto wetu karama na vipawa havitaibiwa, watatembea kwenye karama na vipawa. Mungu uliye hai, watoto wetu hawatakuwa watu wa kawaida. Utawainua sana katika jamii zao, utawapa umaarufu katika jamii zao, utawapa kibali katika jamii zao. Vipawa na karama vitapiga kelele kwa watoto wetu katika jina la Yesu. Hakutakuwa na kipawa ama karama itakayoibiwa na nguvu za giza kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo. Tunafunika vipawa, tunafunika karama za watoto wetu, tunawafunika wao kwa damu ya mwana kondoo. Hakutakuwa na uharibifu wao wowote. Baba, asante kwa mafuta yako. Ninaomba kwa ajili ya siku ya leo tunapoendelea.
Endelea kuwaombea watoto wetu. Baba, ninaomba neema yako. Ninaomba hata kwa ajili ya mtoto wako anayenisikia wakati huu. Roho Bwana, achilia mzigo ndani yake kwa ajili ya watoto. Baba, ninaomba neema yako izidi sana. Ninaomba kibali chako. Haya mafuta na hili wingu liloliachilia kwa ajili ya kuwaombea watoto, Mungu aliye hai, liendelee kuwashikilia watoto wetu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Amen, amen, amen. Basi tutaendelea na maombi kwa ajili ya watoto wetu, na mimi nitaendelea kuomba kwa ajili ya watoto wako pia. Nataka ushike sadaka yako njema, kwa sababu sadaka ina nguvu katika ulimwengu wa roho, na unapoachilia sadaka kwa ajili ya mtoto wako tayari ushamuingiza katika ulimwengu wa roho, umeshamuingiza katika system ya mbingu ya kuhudumiwa. Nataka mtu mmoja ashike sadaka yako njema sana, na ile sadaka iwe njema. Na kama una watoto wawili watatu na umesema kila mtoto ninaachilia sadaka hii, basi utaiweka sadaka yako ndani yako, ujue kabisa kwamba hii sadaka ya watoto wangu wawili, kila mtoto wangu nimeachilia sadaka hii kwenye madhabahu ya Bwana. Halafu utaituma hiyo sadaka kwenye ile lipa namba ya M-Pesa ambayo ni 57 78 76 0, ama namba za mawasiliano 0713 84 21 23, ama kama una ile namba ya benki ya Mlima wa Maombi, basi unaweza ukaiachilia hiyo sadaka moja kwa moja kwa ajili ya hapa Mlima wa Maombi. Basi utaniandikia pia na majina ya watoto wako vizuri kabisa kwa usahihi, nami nitakuwa nikiyasoma yale majina na kuomba. Nitakuwa nikiyasoma yale majina na kuomba. Lakini naomba tu uelewe, sitakuwa ninajibu message. Nitaona, ukiona imefunguliwa ujue tayari nishaomba, kwa sababu nitakapokuwa nafungua nitakuwa naendelea kwenye maombi, kwa sitakuwa napata nafasi ya kukujibu chochote. Kwa hiyo ukiona sijajibu chochote kwenye message yako, usije ukasema sijaishughulikia ama sijaiona, lakini ujue wakati ninafungua ndio ninaomba. Kwa hiyo ukiona imefunguliwa ujue tayari nimeshatamka neno, tayari nimeshaisemesha ile message yako kwa kutaja yale majina uliyoyaandika kwa watoto wako. Na utakapoiachilia sadaka hiyo, na Bwana ataipokea na utamwona Bwana. Mungu wangu akubariki na uwe na wakati mwema. Amen.